Ati, oh, so unasema saizi kitambo ulikuwa ukigo missing, you guy, unatafutwa kwa mochari na police station, sindio?
Ma police station ya na hospitali.
Yeah. Yeah, na hospitali. So nafaa kusema nafaa kutafuta hosi zote Kenya na jela zote.
Yeah. Yeah. Hata nje ya nchi, you guy.
Hosi zote, jela zote, mochari zote.
Yeah. Hata nje ya nchi.
Yeah.
Sasa akishamaliza hiyo lap yote, apatie tu benefit of doubt, naweza kuwa outside the country. Yeah.
So ngoja miaka 10. Damn.
Miaka 10 si mob, you guy.
Okay.
Unajua siku hizi kuna vifaa za kujikeep company.
Yeah. Okay.
Yeah, si kama kitambo.
Okay, wacha tusikie hii raya.
Kitambo unajua ungelima hakuna kitu ingine, huwezi lima twice. Ilikuwa unalima utulie, ufikirie tu Kibe alienda wapi.
Yeah. So, you guy, how long ungekuwa uko married, how long utapatia wife kabla akukubalia move on?
Yeah, Oh, nikishajitoa.
Ka ushamarika, yeah.
Ami as long as niko bado hakuna cha kumove on, you guy. Ndoa ni milele, eh?
Azi hajui. Hajui.
Hata kama ajui, you guy. Hata nikipiga katati na nirudi, ndoa ni milele. Ndoa ni milele je, you guy.
Yeah. Ana move on kwa nini?
Ai, ana move on aje, you guy?
Yeah.
Kwanza una notify wazazi kabla umnotify.
Mm.
Habari yenyu, unakumbuka ile mahari nilikuwa nimetoa 35 years ago, kwani mnasahau haraka aje?
Mm. Eh.
Wanakuambia, tunakumbuka.
Mm.
Sasa nikujie hiyo mahari ama namna gani? Sababu mama watoto waongei na mimi. Wananiambia, narudi.
Eh.
Unajua raya, wacha niseme raya zile zilioa na mahari waga always ziko na access kwa parents.
Mm. Yeah.
Unajua inakuwa ni kama access kwa parents wakusikize.
Mm. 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 Yeah. Unaweza threaten any moment.
But kama ukutoa mahari ni hivyo.
Mm. Oh, okay. So, you guy, una feel nini juu ya now the tables are turned, eh?
Mm-hmm.
Dem yako akigo missing, kuna how long before ulete mwingine?
2 years, okay.
Mm. Unasikia hiyo? Yako ni 10 years, yake ni 2 years.
2 years. Unajua sahi for us inakuanga
Mm. Mm. Mm.
for us inakuanga hard jo kulea watoi na we are not that, hatuko wired that way.
Yeah.
Hata upendeaje, kuna level mtoi anaweza kuudhi nayo na mother bado akue, kuna ways anaweza tuliza huyu mtoi, anajua nini anataka nini.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sisi lazima utembee ufanye works once or twice.
Yeah. Mm.
Movement zako ziko hindered. I don't know.
Mm. Okay. So umecheki you guy.
So you, as in, una need help ASAP.
Mm. Cheki, he come to this dude kuachwa na wife, he becomes an electrician.
Serikali saidia.
Hatuko wired hivo. Cheki.
Hatuko wired hiyo design.
Yeah, umecheki.
You guy,
This dude is an electrician.
the thing is, the bad thing na society ni hata after the second year wewe utajua ni miaka 2 imepita.
Mm.
Watu watakuambia like, umekaa sana.
Mm, mm.
Unaweza pata hata familia wife ni inakwambia, unajua, bwana nani, if you ever feel mzigo umekuwa mzito sana, usinyamaze, tutaelewa.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Family huku nini gita. Na hii raya si ya kawaida? How long before you move on?
Oh, mama akijitoa.
Yeah, na hujui kama yuko ama ameenda.
Kama sijui yuko you guy, unampatia roughly 6 months.
Mm.
Ukishaenda OC, usikie, hatujaona mtu kama huyo hapa.
Eh. Mm.
Uende cell, usikie, huko hata hakuna cell ya wanawake.
Mm.
Usikie, kama ni hivyo, wacha basi.
Mm.
Unakuja tu na unabonga tu na watoi.
Yeah.
Watoto kaeni chini, tuko na mkutano ya familia. Sasa kutakuwa na mama mwingine kwa nyumba. Tuko hapo tunakucheki. You guys unajasiwaga tu. Tuna move on teke teke.
Okay.
Yeah, tunakuwaga na hizo.
Wanaume unajua wachelewagi, you guy.
Mm.
Okay.
Mm.
Sounds. Wewe ulikaa how long?
Mm. Na hiyo lakini ya hii raya si ni ya divorce. Ya divorce hata ni one day.
Ya divorce ni one time, you guy.
Usha move on. Mm.
Mm.
Ya divorce ni one time, unamaliza ma pressure.
Lazima umalize pressure.
Mm.
Mm. Mm.
Lakini sasa ile ya kuenda, hiyo ni miezi 6.
Yeah. Ila ujui.
Ama miezi kama 4 hivi.
Lakini still wacha hata tubonge juu ya hiyo.
Mm.
So ulisema 2 years. After 2 years akirudi, what conversation are you having? Are you celebrating that day with ngono? What conversation are you having after 2 years amerudi?
2 years.
Mm.
Alikuwa wapi?
Yeah. Na akikwambia tu
Ngojeni, alikuwa wapi?
mm.
Na akiwa na a justified reason.
Gani?
I don't know, but I'm just assuming. What reason would make you believe hakuwa pahali akifanya ngono?
Hakuna. Hakuna. 2 years. Yeah.
Okay.
Arudi tukae tu kama beste. Naweza mwambia tu, mwaka ya kwanza ilikuwa very tough. The first 6 months were tough.
Yeah.
Towards the end of that year, isipokuwa ni familia yako. Because unajua,
Singekuwa hapa.
lazima wanaume wanakuanga na excuse all the time.
Yeah.
Isipokuwa ni familia yako iliambia nichukue huu madam.
Yeah. Oh. So hii 2 years si ati uko solo.
Is it?
Kuna mwingine tayari.
Yeah, of course.
Oh.
Isipokuwa niliambiwa.
Eh.
Lakini nimefurahi kukuona.
Yeah.
Mm.
Okay. You do it after 6 months.
Mm. Mm.
Kalendaje? Akikuja amerudi after 6 months.
Si anakuwa bibi wa pili you guy.
Yeah.
Anakuwa second wife. Anapata sasa kuna first wife. Juu unajua raya mob, wanaume wengi hawabaiki bed mpya.
Isa. Yeah. Oh.
Akileta wife mwingine, anatumia tu the same bed alikuwa anatumia na ule wife mwingine you guy.
Yeah.
Na the same mattress. Akiuliza anaambiwa hapana, usijali hiyo mattress ule bibi mwingine ndiye alimaliza, lakini nitakununulia ingine you guy.
Okay.
Yeah.
Atalimaliza.
Yeah. Yeah, what are we dealing with here?
Yeah.
You
Dr. Mattress.
Yeah.
You guy kuna raya baka nguo. Kuna raya baka nguo.
Yeah, that was the wife.
Zinaambiaga bibi usibebe nguo wewe. Bibi mwingine anakuja kwa hii nyumba usibebe nguo. Alafu zile zinaleta wife mwingine. Alafu nguo zisipomtoshea, raya inakamna tailor jo you guy.
Anaenda kuiadjust.
Anaenda na adjust.
Yeah.
Na wife anavaa na zinaendelea hivyo. So ule mwingine akirudi anakuwa tu second wife.
Yeah. So wacha to go back to era ya Kakamega. So era ya Kakamega isharudi. Alafu after irudi ni after 17 years. Kumbe wife jo aliend up.
17 cho.
Yeah, wife aliend up amerimari, alimrimari a Rwandese mpaka waka have one child na huo Rwandese, si ndio? Alafu ulisikia vile ka wife kanajitetea? Ulisikia vile alikuwa na wife jitetea ati nini? Vile ilifika miaka 5 nikashindwa kuvumilia. Alitoa hiyo jo. Yeah. Kwa nataka kende si kende. Twakma kende. Yes. So alafu anasema vile hiyo family yake haikuwa inakubali.
Akitafuta fimbo ya mbali.
Lakini vile mama mkwe alikufa, yeah, ila nyingine ilikam straight after funeral jo.
Akarudisha appeal.
Yeah. So hiyo nini, unaichekeaje? Yeah, like now she remarries and stays in the same home, I think in quotes. Si ndio? Nikaa alibaki kwa boma.
Hiyo ni abomination, you guy.
Sikia hiyo. Yeah.
So
Yeah.
angekuwa married elsewhere. Lakini kuwa married in that same house, it's an insult.
Yeah.
Kuna vitu you guy ni immoral. Raha ingine zile vitu mnakuwa mnashare hapo ni sacred.
Si nimekwambia saa hii raya ziwaga zina share. Hii raya niko sure ilikuwa inavaa trousers hii raya ingine.
You guy kwanza hata hiyo family iko aje?
Yeah.
Eh?
Hiyo family iko aje? Kama waliallow.
Ndio hata anashindwa.
Hata shida hata si huyu madam.
Ira yako imetoka Rwanda joiki. Yeah.
Just
So yeah, ilikuwa ni refugee.
wondering how you can get this citizenship.
Yeah. Yeah. So you get like ulisikia kama mother vile kalijitetea 5 years.
Nilisikia kama mother you guy kakijitetea you guy. Kalijitetea tu vizuri. Juu unajua pia mimi naona alifanya poa juu hakuchukua raya ya karibu. Unajua kuna wamadha huchukua neighbor you guy.
Yeah, oh.
Ama family member. Kuna wamadha tu, sasa ndugu yake alikuja nikaona, tumelala siku moja nimempikia you guy jo. Afadhali huyu alikuwa ni juu unajua sasa ingekuwa ni family member. Unajua angejitoa. Unajua family member waachagi wife.
Yeah.
Unasikianga sasa nishamuoa sasa itakuwa namna gani tena? But ni alifanya poa kuchukua raya ya faa.
Yeah.
Lakini aka madha vile kalikuwa kanabonga design nika akakuwa kamenoki raya.
Yeah, ira ile
Hii raya ya Rwanda.
hii ya Rwanda.
Akakuwa kameinoki hata kidogo.
But hata kabla tubonge juu ira ya Rwanda, kuna calculation moja hatufanyi. Ira ya mliona mlikuwa iko how old vile uliona ira ilirudi?
Around kitu ka 40-50 hapo.
Si ndio?
Mm.
So tuseme iko 50 na ilipotea 17 years ago, inaonyesha ilipotea ikiwa 33.
Mm. Mm.
So udem ka ilipotea ikiwa 33, udem ilimarikiwa old kuzira ingine after ka ilipotea for 17, ira ingine imekuwa na huyo nini mother for 12 years.
Mm.
Ira ya I think imeishi na huyo dem longer than hii raya ilipotea, unajua hiyo?
Yeah, hii raya nini?
Yeah, hii raya ya Rwanda.
Yeah.
Kwa pale mimi unajua
Incumbent. Incumbent.
umekaa chini na raya mnafanya calculation, wewe ulimpatia kende miaka ngapi?
Mm.
Ulimpatia, ulitoka hapo ukiwa 33, uliona ukiwa 24, ulimpatia kende miaka 9. Mimi nimempatia kende miaka 12. Mimi ndio bwana yake. Unajua inafika level sasa mnachoma tu.
Eh?
Mimi ndio bwana yake bwana.
Eh. Mm.
Yeah, mi kuna raya naweza cheki.
Mm. Mm.
Tuseme mi ndio narudi after 17 years. Alafu tu from afar nione tu raya yenye just doing dad duties.
Mm.
Inachukua your fifth born na mtupa juu. Era iko na stamina.
Mm.
Imeenda nini, imechukua nguni ya warujo.
Yeah.
You guys, that's where I take my leave, you guys.
Alafu pia nini?
Leave of absence for good.
Eh.
Yeah. Alafu ira ya Rwanda pia inakaa iko imebarikiwa.
Yeah.
Mm.
Yuga iko na baraka za Mwenyezi Mungu.
Mm, ah, hawezi.
Vile raya itanga mzigo wa dhambi.
You guy kama ingekuwa
Yuga hata iko na maji, iko na mzigo kabisa.
inakaa huyu wa first ndiye alikuwa na mzigo wa dhambi.
Yeah.
Ukiona tu alikam na bibi akasema hapana, sasa vile bwana amerudi. Ai.
Yuga juko uko na mzigo wa dhambi.
Yeah.
Ah, mi hata hiyo raya siwezi nini.
Eh.
Nisaiambia nataka tuende tuongee kama wanaume.
Eh. Mm.
Acha tuende tuoge pale kwa mto tukiongea.
Water.
Yeah.
Let's have water there.
Sikia hiyo, mimi nyumba yako ile heshima niko nayo kwako, nyumba yako siwezi ishi kama hutaki niishi.
Mm.
Sasa wacha tuende. You guys tunaenda kuoga.
Mm.
You guys na take time nikiosha tu. Nikiwaambia unajua mimi ningejua huko hata singefanya chochote. Unaosha mpaka rasa, alafu you go back to the weapon. Hey, Raiko. Dude. Unaiachia keja.
Mm.
Imeenda kulala na wife. Hiyo siku hakuna ngono yote ina happen. The next day very early in the morning ina does another 17. Yeah, iko
Eh.
Yeah, yeah, naenda kudo time,
yeah, hapa sirudi.
Ai.
eh?
Alafu uliona nini? Wewe try kumagine try imepotea 17 years.
Mm. Mm.
Utaibebaje kwa shingo?
Mm.
Time imerudi kuona wife. Unasema imenyonji kwa shingo. Imeona wife iko. Kwa kijaka inaitangwa meloma.
Mm.
Unajua meloma?
Ah.
Like for dish, kwa nataka kula kitu.
Mm.
Ile like your appetite, like that high appetite.
Mm. Mm.
Kanwe haribu kijaka jo poleni.
Mm.
But it's something close to that meloma. Unajua
Mm. Mm. Dhuti.
Oh.
I can't wait.
Oh, tamaa.
Tamaa, huh?
Yeah, you guys unapata raha juu iko tamaa imekufinya shingo na
Dhuti.
Eh.
shindwa
Mm.
Mm.
Yeah, jo.
Hey, anaanza na wewe.
Inafinya ile vein rapture alikuwa ana kiss. Awe za dude, haujazoea vein kufinywa.
Ai, eh.
Inaweza kuwa jo ni nini tu.
Ai, ai, ai. Juu inakaira yeye imebeba.
Yeah.
Eh.
Oira ilikuwa imepotea.
Ile imepotea lazima ikuwe imebeba. Juu kama bado huu dem 17 years later bado anaidai.
Anaidai.
Na naambia ila itoke kwa hao. Ah, ila iko blessed you guy.
Yeah.
Eh.
But sasa wacha to go back to ira ya nini Rwanda before tubonge juu ira ilirudi.
Mm.
So ira ya Rwanda unaweza feel aje? Like ume step up, kuzumsi ali step up maka he was paying fees for these other dudes kids.
Mm.
Alafu ira inarudi tu siku moja hata upati huyu unajua ile come tu hivi kama imebebwa kwa
Mm.
Kuna
mabega.
Yeah.
notice jo.
Yeah, wewe ulikuwa unajua leo jioni unalala hapa. Ira imekuja kama imebebwa kwa mabega inabidi utoke. The same day.
Alafu you guy unajua ilikuwa imekuwa ile kitu ya nini?
Yeah.
Ya graduation.
Eh, jo, ya guest of honor.
Yeah.
So you guy ile nyingine iko ai. Yaani mimi ndo nimepay fees 17 years. Alafu unajua 17 years fees inamaanisha umepay, mpaka maybe hata campus.
Yeah.
Kama watu walienda campus.
Yeah.
Ile ya inaweza kuiliacha watu wakiwa lower primary.
Yeah. Yeah.
So umepay primo na high school yote na kole na hujaibebwa kwa mabega you guy.
Yeah.
Hujaipata hata hiyo guest of honor. Guy, hiyo ni madharau.
Good. Sikia vile kama kanini kameka kako anasema.
Mm. Mm.
Alichukua watoto kama ni wake, usikia? Higa.
Mm.
Nilisikia. Mm. Mm.
Ah, you guy na siwezi toka kwa na amani you guy.
Alafu jo umechukua.
Mm.
Si ndio?
Siwezi toka na amani.
Mm.
Naweza nitafute tu hizi ma two casing.
To ARVs.
Mm.
Niona ni nazidump tu kwa nini?
Mm.
Kwa tako jo.
Mm.
Kwa ndio raia fikiri iko na ukimwi.
Mm.
Hey, inaweza bidi unatoka pale ukiwa bita.
Eh. Au na mshow tu kulikuwa na kavenerio tu nimeacha hapo.
Ai. Eh? Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Yeah, ama mimi na bibi tulikuwa tuna meza dawa za kaswende.
Mm.
Sasa wacha apone kwanza kabla bibi ajitetee, hakukuwa na
Mm.
Mm.
kaswende jo.
Yuga inatoka na nikiacha prescription.
Mm.
Unamsalimia unamwambia hizo wameze mara tatu kwa siku
Mm. Mm.
Yeah.
mwezi mmoja, zikiisha unanipigia simu.
Mm. Mm. Mm.
But sasa let's go back to this dude ikiwa kwa mabega.
Mm.
So hii dude iko kwa mabega, imepata ubuda. Unajua ubuda Mrwandisi mpaka ajua ilibidi aende mpaka na mtoi wake jo.
Mm.
Mm.
So alikuwa mpatiaga huu mother ball, si ndio? Mpaka umadha wakazaa mtoi moja. So aliraise watoi wa iraya, alafu sasa alikuwa na raise sasa mtoi wake. But sasa vile iraya imerudi, ilibidi mpaka aende na mtoi wake jo ike. How would you feel?
Mm.
You guy umeraise the whole family, so umefukuzwa. Alafu ulisikia kama mother kanaongea mbaya kako zile za hata saa hizi akitaka kusaidia wengine anaweza saidia, sisaidii. Ndio unaweza saidia je?
Ai, you guy, hiyo ni kumdharau.
Lakini blessing kiplani you guy, maybe raya economy ilikuwa inamkalia you guy, alafu akaona save.
Mm. Mm. Mm.
Tunaweza fikiria raya imejam.
Mm.
Kumbe ina celebrate. Sasa iko na mtoi moja tu take yao.
Yeah,
Mm.
Ila ingine
ilikuwa nao wengine.
Mm.
imechagua the worst ya kurudi you guy.
Yeah, watu wako that at high school university age.
Eh. Eh.
Yeah.
Alafu unajua watu wenye wako hiyo age,
Hey.
hiyo age ya high school, kole, kama huu Mrwanda alikuwa na watreat poa,
Mm.
Yeah.
then huu mbuyu atapata hard time.
Mm.
Niko sure kwa afadhali papa wa kambo.
Yeah.
Afadhali papa wa kambo. Mtu alipepwa na mapeka tukafikiria maisha itakuwa mzuri, kumbe ndio imeharibika. Nyama mara ya mwisho tulikula kwa papa wa kambo. Lazima ata step up sasa.
Yeah.
Mali hii raya kama ilikuwa imeacha level fulani.
Mm.
Unajua kuna raya inaweza chukua demu yako na watoi iwaeke level hata ukirudi you guy
Mm.
Yeah.
any stress.
Alafu waga shida waga African fathers wanakuwaga so full of ish.
Eh? Mm. Mm.
Utapata raia imekuwa away for 17 years, alafu nataka heshima. Utaki heshima gani?
Mm.
Mm.
Na hujakuwa around for 17 years.
Mm.
Unajua hakuna heshima, you have to earn your respect.
Mm.
Mm.
Ama unafilaje?
Kweli kabisa.
Kama hujakuwa hapo for 17 years, wewe si buda
Yeah.
Mm.
yetu.
Mm. Unafaa kuja umenyenyekea you guy. Mm.
Cause watoi wote wale aliacha
Mm.
Mm.
wako basically over 18.
Mm.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Tuseme the least kama aliacha kama kamtoi kametoka kuzaliwa, kamtoi kako 17, si ndio?
Mm.
Zile la raia aliacha zikiwa 2, 3, 4 ziko over 20. Alafu umetokea wewe ni budangu.
Mm.
Na kuna msee alinifundisha akaninini.
Mm.
Mm.
Basi lazima to go back to era ya.
Mm.
Una feel aje ikipata wife alikuwa sha move on? Mpaka akaolewa, alikuwa anapokea tu kama akende for 12 years.
Mm.
Of course kuna zile vitu alikuwa shafanya hesabu zake. The triumphant entry you guy. Na maybe alikuwa kwa dry spell.
Yeah.
Maybe alikuwa kwa dry spell you guy.
Yes. Nikwambia jo itakuwa huko jeshi ya raia amenyonji. Furaha imeishi 17 years away, unapata hata ina do ya ngodha hivi. Ikinyonji unasikia tu mzigo iko.
Una feel the nudge, eh?
Yeah. Yeah, ige. Bako uko hapo unauliza, are you nuts?
Eh.
You guy, hiyo ni dry spell ilikuwa imempeleka.
Thinking I can carry you.
Ni nyege zimemrudisha you guy.
Mm.
So Rapture,
Ni nyege tu.
Mm.
unafikiria the first night iliendaje?
Mm.
Cause sasa amerudi kaka Megaland after 17 years, amepata wife alisha move on.
Mm. Ai. Mm.
Alielewa ama hakuelewa?
You guy hakuelewa.
Yeah.
Vile tu alikuwa ananikalia. Ananikalia buda si wa kuelewa. Mm. Ananikalia tu buda. Ah, na hii nyumba sasa vile niliacha ndio iko. Ah, ni mazaraukani. Unaleta wanaume na hata hawezi weka hata simiti kwa nyumba. Unajua? Eh? Niko sure siku ya kwanza.
Hiyo inataka ipate interior deco.
Niko sure siku ya kwanza ilizushia wife mbaya. Sasa mimi kutoka tu kufika Nairobi ishaleta mapana. Yaani kutoka tu niende Nairobi takatani ruti umeshaleta mapwana.
17 years.
Rei kuko na kunywa busa. Wanawake wa siku hizi hata hawana patience. Rei na kunywa ina hii. Alafu unajua niko sure hizo raya za hapo unajua kuna akukosagi ka local.
Na hapo ndo mahali raya mob waga zinaenda, unajua kuongea nini nini. So niko sure raia ilifika hapo kama champe. Nimerudi kwa poma. Mtu nimerudisha mtu Rwanda. Mbona mkuja kunichukua nitoe mtu hapo?